Chama hiki kilianzishwa. Hivi kweli CCM inaweza ikafika pahala ikaokota okota mtu ikampa dhamana kubwa kama hiyo? Inawezekana, mimi sina hakika, lakini na imani vikao vyote vile nilivyokutajia vinatuhakikishia kwamba mtu atampatia dhamana hiyo, kimsingi anapaswa kuwa na sifa fulani zisizotetereka za kumwezesha kutenda majukumu hayo. Na mimi namshukuru Mungu sana, nilitenda majukumu yale kwa miaka 5. Nataka nimwambie yule bwana, kwa miaka 5. Na katika miaka hiyo 5 tumepiga hatua kubwa sana. Mpaka mwishoni tukaenda kwenye uchaguzi wote tulikuwepo, unafahamu. Ukiacha wale wachache ambao wametangulia mbele ya haki, wote tulikuwepo. Nikawa kamisa wa kampeni ya mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Si kama anaelewa yule bwana, asijui, lakini ukirudi nyuma mwaka 2015 anaweza akazungumza na rafiki zake ambao wengine ni sehemu ya kundi la mtandao ambao nitalifafanua leo vizuri. Akauliza, mimi nilipokuja mwaka 2015 nilikuja kwa maelekezo ya nani? Na nilikuja kwa kazi gani? Ana mbona na watu wanajua, anaweza akawauliza wakamueleza. Mwaka 2015 mimi nitamsaidia kitu kimoja. 2015 wakati wa kampeni mimi ndio nilikuwa mkuu wa maudhui ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maneno mengine ndio nilikuwa nasema hii mbaya haiwezi kwenda, hii nzuri inaweza kwenda. Sasa mtu kama huyu mimi akija akaniambia, unajua bwana mvamizi, sema inawezekana bwana mvamizi yeye, inawezekana kabisa mvamizi yeye. Na sasa tunaweza tukajifunza kuhusu yeye pia, kwani yeye nani? Nitakuwa naruka ruka hivi. Na yeye ana vitu fulani ambavyo kwa sehemu vina mfanano. Na yeye amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Na yeye amekuwa mjumbe wa kamati kuu mwenye jukumu mahususi, katibu wa uchumi na fedha. Kwa natambua nafasi zake hizo. Sasa mimi nitamuuliza swali, katika kipindi chake alifanya nini? Mimi kwenye kipindi changu naweza kueleza, na katika kipindi changu mimi nilifanya kazi. Ilipofika mwaka 2019-20, chama kilinipa barua na ilikuwa azimio la kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kunipongeza kwa kazi nzuri niliyofanya. Rekodi hiyo ninayo na Chama cha Mapinduzi wanayo. Azimio kwenye kamati kuu huwa tunaazimia kupongeza mwenyekiti, kupongeza rais wa Zanzibar, kama tutapongeza rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio tunawapongeza, na tunaweza tukaazimia kuwapongeza kwa kazi nzuri wanafanya. Kamati kuu iliazimia kunipongeza mimi. Namshukuru Mungu, nashukuru kikao kile cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa kuazimia hilo. Na wajumbe wenzangu wanaweza wakakaa pale wakakumbuka kama kuna mjumbe mwingine ukitoa mwenyekiti na rais na makamu wa mwenyekiti na rais wa Zanzibar waliopongezwa kwa umahususi. Sasa mimi turudi kwake. So katika kipindi chake naye vipi walimpongeza? Unaweza hata tukapata rekodi ndogo kuhusu yule bwana aliyenisema mimi mvamizi, nini kilitokea? Ameingia 2005 2006, akaondoka 2011. Wakati anaondoka, ilikuwa mbaya. Alikuwa amehusianishwa na maskendo mabaya ya ubadhirifu wa mali za umma. Yaani yeye anakuwa dalali wa kuja kukwapua pesa za Watanzania kiujanja ujanja. Na sasa chama kinakwenda uchaguzi mwaka 2010 kinafanya vibaya mno, kutoka asilimia 80, kutoka asilimia 80 mpaka tunafika asilimia 61. Ndugu zangu hawa walikuwa sijajiunga nao watu wa Sauti ya Tanzania, kama watakuwa wananisikia basi tutaendelea nao baadaye.
Nafikiri tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hapa tunafika mwaka 2010, asilimia zimefika 60 hivi wastani kutoka 80, yeye akiwa mchumi wa chama, Anakaa kipindi hicho, mwishoni tunafanya tathmini ya uchaguzi, tunaandika kajitabu kanaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi ya Chama cha Mapinduzi. Mojawapo ya pendekezo mule ndani ni kusema chama kijitenge na wanachama wenye makando kando ya ubadhirifu. Ni wakina nani wanajitenga? Yeye ni mojawapo. Kwa kimsingi, na kipindi kile ile approach ya haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi inatoka na pendekezo la kwamba hatuwezi kuendelea hivi hivi, baadhi yetu watu wachafu. Kwa wale watu wachafu ni lazima watoke nje ya chama ili chama kisiendelee kuharibika. Nani anatoka? Anaacha ubunge na anaacha dhamana kwenye chama. Ndio kipindi kile wanaita habari ya kujivua gamba. Sasa gamba lilikuwa nani? Gamba linafahamika. Mnyonge muoneeni haki yake mpeni. Katika magamba ambayo CCM inatakiwa ihuzunike kuwa nayo, ambayo yaliteteresha ushindi wa Chama cha Mapinduzi, huyu ndugu yangu alibahatika kuwemo. Kila mtu anamjua, kila mtu anamjua. Ngoja niwakopie link wengine ambao watakuwa wanafuatilia kule kwingine. Kila mtu anamjua. Sasa mimi akija kusema nimevamia, mimi nasema huyu bwana, lakini tumwache kwa sababu mimi nimevamia, lakini kao vimenipa kapokea kwa unyenyekevu, na ninakuja nimetoka kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ambapo pale zamani zile tuna dabo, umeelewa, ya halmashauri kuu, na mjumbe wa kamati ya Musoma vijijini, kama mustakabali wa chama kwenye ngazi hiyo. Nikawa mjumbe wa kamati ya siasa